أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. موضوع المحاضرة في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد قبلتين. عنوانها يقول: انقضاء السنة أو انتهاء السنة هو انتهاء العمر. Anwani ya darsa yetu ya leo ndani ya usiku huu wa leo, ndani ya nyumba hii tukufu kabisa miongoni mwa nyumba za Allah, Masjid Qiblatain, tutaishi na mada isemayo kumalizika kwa miaka ndiyo kumalizika kwa umri. Al-ummi alladhi allama al-mutaallimin, al-yatimu alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-ya'isin, al-faqiru alladhi qada safinata al-alam al-ha'ira ila shati'i Allahi rabbil alamin. Hakuna alama ambayo ametuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika alama ndogo ndogo zote za kiyama, isipokuwa zote zimekwisha dhihiri. Ndugu zangu, katika kitabu kinachoitwa Nihayatul Alam kilichotungwa na mwanawachuoni Abu Abdurrahman Dr. Muhammad ibn Abdurrahman Al-Arifi, ambaye aliwahi hata kutuzuru katika nchi yetu ya Tanzania, hata msikiti wa Qiblatain pia alifika. Miongoni mwa vitabu vyake alivyovitunga na akanipa zawadi vitabu viwili au vitatu. Kimoja kinasema istamti' bihayatik, istamti' bihayatik, furahia, burudika, enjoy kutokana na maisha yako. Kitabu cha pili kinasema Al-Alamul Akhir, ulimwengu wa mwisho. Kitabu cha tatu Nihayatul Alam, mwisho wa ulimwengu. Humo ndani amenukuu ahadithi mbalimbali za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizoelezea miongoni mwa dalili za kiyama. Bali kuna alama ambazo yawezekana bado mimi na wewe hatujapata kuzisikia.
Miongoni mwa alama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliashiria uwepo wa satellites, madishi, ving'amuzi vinavyotegeshwa kuelekea hewani na kukusanya habari za dunia nzima, na hatimaye dunia itakuja kuwa kama kijiji. Allah akitupa umri biidhnillah, katika mihadhara ya baadaye tutakuja na anwani ya alama za kiyama zilizo mbele ya macho yetu kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad. Lakini pia miongoni mwa alama za kiyama alikwisha tabiria Mtume sallallahu alayhi wasallama, zitafika zama miili ya umma wangu zitafumuka. Wengi katika umma wangu watakuwa wana shaham, mafuta katika miili, na watu watanenepa kupita maelezo. Akasema na miongoni mwa alama za kiyama watu watakwenda misikitini kutekeleza ibada kwa kwenda na vipando. Hata mimi leo nimekuja na gari katika msikiti huu wa Qiblatain, dalili ya kiyama. Tena Mtume akasema hawa wanaume wanaokwenda misikitini kwa vipando, nisauhum, wake zao, kasiyatun ariyat, wamevaa nguo lakini wako uchi. Kwa kuwa mada yangu leo sio alama ya kiyama, nilitaka tu ufahamu ya kuwa alama zote za kiyama alizotuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zile zote ndogo zimekwisha timia na kudhihiri. Hivi sasa tunachosubiria ni zile alamatu as-saa al-ashara al-kubra, alama 10 za kiyama zilizokubwa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema ya kwanza kabisa kutokea jua kuchenji njia yake, hatimaye kuchomoza asubuhi yake kinyume nyume. Hivi sasa jua inachomoza kutoka wapi? Wapi? Mashariki. Lakini siku tutaamka, utakapoona jua imekuja kinyume nyume, imechomoza magharibi, ujue tayari kiyama sasa iko usoni. Na Mtume akasema itakapodhihiri alama moja zitafuatana kama vile shanga ya tasbihi, uzi wa tasbihi ukikatwa, shanga zake jinsi zitakavyokimbizana kwa kukimbia na kwa mbio. Akasema itakwenda jua mpaka katikati ya mchana, kisha itarudi tena ilikotoka. Hakuna siku fupi kama siku ile. Sasa hivi tunapata jua takriban masaa 12 au na kidogo. Siku hiyo tutapata jua masaa 6 na inarudi tena, bimaana inazama, kiza totoro. Watu wote watakimbilia misikitini, kwa sababu misikiti ndiyo pahala pekee pa usalama na amani. Allah anasema waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia msikiti mkuu wa Makka amepata amani. Ulama wakasema si msikiti mkuu wa Makka peke yake, bali misikiti yote atakayeingia amepata amani. Lakini cha ajabu, katika misikiti yote kutakuwepo na mnyama aliyetajwa katika suratu An-Namli. Allah anasema akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Mnyama special, mnyama maalumu ambaye akinyanyua mguu mosi kafika mashariki ya dunia, akigeuza reverse yake karudi magharibi ya dunia. Kazi yake anategesha misikitini wale wote ambao wamekimbilia misikitini baada ya kuona ukweli.
Usoni ukweli na uwazi, na kiyama sasa imekwisha simama. Mnyama yule atawafata misikitini na kuwashushua na kuwafedhehesha. Ana majina ya watu wote, atasema ya fulanu ibni fulan alan, ewe fulani bin fulani, hivi sasa ndo wakumbuka ibada, wakumbuka shuka wakati tayari kumekwisha kucha. Atawashushua watu misikitini siku hiyo. Ndugu zangu, miongoni mwa alama za kiyama ni kukimbia kwa masiku. Wallahi mimi binafsi kama miongoni mwa wadau wa mihadhara hii chini ya shekhe wetu, kiongozi wetu, mzee wetu Ali Basaleh, Allah amhifadhi yeye na viongozi wetu na umma wa Kiislamu kwa ujumla. Mwaka jana niliposhiriki tena na nikawa nina mada nahisi kama nimeongea wiki iliyopita anwani ya mwaka jana, na shekhe ameniita tena katika anwani ya mwaka huu, kana kwamba mwaka ulivyomalizika hakuna hasa anayeweza kukumbuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam hili amekwisha lisemea katika hadithi iliyo sahihi kabisa pale aliposema la taqumu saa, haitosimama qiyama hatta yataqaraba zaman, mpaka zama zikaribiane. Fatakunu sanatu kashahri, mwaka mpaka uwe kama mwezi. Washahru kaljumuati, na mwezi mpaka uwe kama Ijumaa, yani kama wiki. Na kwa kuwa Ijumaa ndiyo kiongozi wa wiki, ndio maana akasema na mpaka mwezi umalizike kama vile Ijumaa, bimaana kama vile wiki. Waljumuatu kalyaumi, na mpaka siku imalizike haraka kama vile siku inavyomalizika, na mpaka wiki imalizike haraka kama vile siku inavyomalizika. Walyaumu kasaa, na mpaka siku imalizike haraka kama vile saa moja inavyokwisha haraka na kumalizika kwa haraka. Kisha akasema wasaa kahtiraqi saifa, na saa itakwisha hivi sasa kama vile moto wa kibiriti unavyowashwa. Wanawachuoni wakati wanatafsiri hadithi hii wako waliosema hata yataqaraba zaman, mpaka zama zikaribiane, yani Mtume amekusudia miji na nchi ambazo watu walikuwa wakiziendea kwa wiki, kwa mwezi, kwa masiku, watu wataiendea nchi au mji kwa siku moja, kwa masaa. Na hii tafsiri, hal hadha tafsir maqul au laysa bimaqul? Yaingia akilini ndugu zangu, haingii akilini? Wako wanawachuoni wanasema Mtume alichotabiri hapa, yani kiyama haitosimama mpaka zama zikaribiane, yani masafa ya dunia kuwa ni machache na madogo. Zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka Makka kwenda Madina kwa mnyama wake alikuwa akitembea siku tatu. Sasa hivi Makka mpaka Madina masaa 5 6, kama una gari ndogo hata 4. Hivi ndivyo alivyokusudia. Zamani wazee wetu kabla ya miezi 6 wanapanda mashua kuelekea Makka. Sasa hivi waweza kujiunga na haji wakati yaumu tarwiya imebaki masiku matatu. Leo ukaondoka Dar es Salaam na leo hiyo hiyo ukafika airport ya Jidda au ya Madina.
Na wengine katika wanawachuoni wakasema tafsiri ya hadithi hii haitosimama kiyama mpaka zama zikaribiane, yani mpaka zama zikose baraka, ziishe kwa haraka kiasi ambacho watu hawatojua mwezi huu umeishaisha vipi na mwaka huu umeishaisha vipi. Na ndio maana akasema mpaka mwaka umalizike kama mwezi, na mwezi umalizike kama wiki, na wiki imalizike kama siku, na siku imalizike kama saa, na saa imalizike kama mlipuko wa moto. Walidhalika, anwani ambayo nimependa kukuletea siku ya leo, kuenda kwa kasi kwa masiku na mawiki na miezi na miaka, ujue hiyo ni dalili tosha ya kupungua kwa kasi umri wangu mimi na wewe. Al-umru huwa muddatul haya. Wanawachuoni wakati wanajadili neno la al-umru, nini maana ya umri? Wakasema umri maana yake muddatul haya, ni muda wa kuishi duniani. Hii ndiyo maana ya neno la al-umru. Al-umru muhaddadun, al-umru muhaddadun min qibali ar-rahmani jalla fi ula. Ndugu zangu, sote hatuna budi ya kukumbuka ya kuwa umri zetu tumekwisha kadiriwa na kupangiwa na kuwekewa na Allah jalla fi ula. Imekuja hadithi katika Sahihu Muslim. Hadithi hiyo pia waweza kuipata katika Arbauna An-Nawawi, hadithi iliyozungumzia zile step na stage, darajat wa khatwat ambazo tumepitia mimi na wewe katika kuumbwa kwetu. Sehemu ya hadithi hiyo, hadithi ni ndefu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, inna ahadakum sayujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika ya mmoja wenu maumbaji yake yatakusanywa katika tumbo la mama yake siku 40 atakuwa nutfa. Nutfa maana yake tone la manii. Subhanallah, huna budi ya kukumbuka asluk wa fasluk. Walidhalik, mmoja wanawachuoni aliulizwa, aina ant, min wen ant, wewe wapi bana, tujuane bana, umetokea mkoa gani? Akasema ana mina turab wa ila turab, asli yangu mimi nimetokana na mkoa wa mchanga na nitarudi katika mkoa wa mchanga. Asli yangu mimi ni udongo na nitarudi kwa udongo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni, kutokana na udongo tutakurejesheni, na kutokana na udongo tutakufufueni. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu aliwahi kuandika barua kwa kiongozi mmoja mtawala jabari jeuri. Barua yake ilikuwa ni barua ya mstari mmoja, lakini ilikuwa ni barua ya kimataifa. Akasema, ya hadha, wewe fulani, kaifa tatakabbaru ala khalqillah, vipi wewe waonyesha jeuri juu ya waja wa Allah, wewe ni nani? Na hii inaitwa kalimatu haqqin inda sultanin jair, kusema neno la haki mbele ya mtawala aliyejeuri, aliyedhalimu. Akamwambia, waqad khalaqaka Allahu au waqad Waqad akhrajaka Allahu min majri albauli marratain, kumbuka ya kuwa asli yako, fasli yako, chanzo chako, wapi umetoka wewe mpaka unajiona jeuri. Kama umesahau leo, sasa mimi ninakukumbusha. Abubakar As-Siddiq huyo anasema wewe umepita katika njia ya mkojo mara mbili. Na hii ni dini, hatuna budi ya kuongea, hata ikiwa baadhi ya vitu kuvisema vina haya kidogo. Akamwambia, wakati unatoka katika sulb, uti wa mgongo wa baba yako, Allah amekwisha kadiria mama yako abebe ujauzito wako. Ulipita katika tundu, katika njia ya mkojo, ulitokea katika njia ya mkojo wa baba, sah wala la? Au kuna mtu wakati baba anamtema kwenda kwa mama alipitia puani? Ulipitia mdomoni kama kohozi? La, hiyo ndo asili yako, njia ile ile ndio mkojo unapita. Ndipo akasema umepita katika njia ya mkojo kutoka kwa baba yako ukaenda kwa mama yako, na mama pia wakati anajifungua unakuja duniani ukapita tena mara ya pili njia ya mkojo. Wewe ni nani bwana? Anamwambia. Na hivi ndivyo ilivyo. Na neno hili kila anayejihisi yeye ndio yeye, ana kila kitu, haogopi, hakuna wa kumzuia, akumbuke asili yake, amepita katika njia ya mkojo mara mbili. Sasa siku 40 mwanadamu anakuwa nutfa, tone la manii, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha Allah ile tone ya manii anaigeuza, anaifanya kuwa ni pande la damu kwa siku 40 nyingine. 40 jumlisha 40 ni 80. Thumma yakunu mudgha mithla dhalik, kisha anakuwa pande la nyama siku 40 nyingine. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha hutumiwa malaika. Malaika anakuja kwako wewe mpaka ujauzito wa mama yako alipokuhifadhi katika fuko la uzazi ulipofikia masiku 120. 30 mara 4 ngapi? 120. Na hata madaktari wote duniani wanaweza wakajua mama huyu mjamzito mtoto aliyembeba ni wa kike au wa kiume baada ya kupita masiku 120, bimaana kuanzia miezi 4 na kuendelea. Kinyume cha hapo hawezi kujua huyu ni mtoto gani. Walidhalika Allah aliposema wayalamu ma fil arham, Allah pekee ndiye anayejua kilichomo ndani ya kizazi cha mama mjamzito. Alitumia adat min adawati lishara lighairi lhayy, zana katika zana za kuashiria kwa kitu kisichokuwa hai. Hakusema wayalamu man fil arham, kasema wayalamu ma. Na ma katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa kitu kisichokuwa na uhai. Meza hii ina uhai. Kiarabu ukitaka kumuuliza mtu nini hii, unamwambia ma hadha. Huwezi kusema man hadha, kwa sababu huyu si mtu, hana roho. Lakini ukitaka Kiarabu kuambia watu huyu nani, utasema ma hadha, la man hadha, kwa sababu huyu ana nini? Ana uhai, sio kitu bali ni mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya kufika miezi 4 siku 120 ndipo malaika anatumwa. Ulama wameikhtilafiana malaika gani aliyetumwa. Wako waliosema mkuu wa malaika Jibril, Wako waliosema sijui malaika nani, lakini tosheka kuwa malaika katika malaikatur Rahman anatumwa kuja kwako baada ya wewe kufikisha miezi 4 masiku 120. Anatumwa kuja kufanya nini? Fayunfikhu fihi ruh, anakuja kukupuliza roho, uhai. Baada ya kupata uhai, wayumar bi arba'i kalimat, kunatolewa amri, malaika yule anapewa neno, mambo manne akuandikie. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema birizqi, riziki yako umekwisha andikiwa tokea una miezi 4 katika tumbo la mama yako. Al-Hasan al-Basri rahimahullah anasema ya kuwa sina haja ya kujipa stress na shida na taabu juu ya riziki ambayo nimekwisha andikiwa tokea niko tumboni mwa mama yangu mzazi nilipokuwa nina miezi 4. Nilichoandikiwa ndo hicho hicho, siwezi nikakizidishia au nikakipunguzia. Kwa hiyo riziki yako umekwisha andikiwa, kipato chako kitakuwaje? Lakini kuna suali, kuna watu wangapi tunawajua hali yao haikuwa nzuri, ghafla kwa uwezo wa Allah wamebadilika kimaisha na wakawa wana uwezo. Kweli si kweli? Hii nini maana yake? Maana yake katika mambo ambayo Allah ameyaandika, yapo ambayo yanaweza yakabadilika, yapo ambayo hayabadiliki. Qadar ya Allah, si kila qadari zote zinabadilika. Kuna qadari nyingine hubadilika na kuna qadari nyingine haibadiliki. Qadar ipi ambayo inabadilika na inabadilika kwa kitu gani? Mfano, qadar ya riziki hubadilika. Kama Allah alikuandikia kipato chako kuwa cha katikati, kinaweza kikabadilika kwa sharti moja. Sharti lipi? Ni dua ambazo utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Qadari ya Allah haiwezi kurudishwa isipokuwa na dua. Ikiwa wamuomba kila siku, ya Rab nifungulie, wewe ndio Razzaq, wewe ndio tajiri, mja wako napenda kujituma. Wangapi wanaiba, wanachakachua, wanaua, wanakaba, wanadhulumu, wanaongeza sifuri sifuri katika mali za watu. Usinipelekei huko, nisitiri, niende konani, hakuna zaidi yako. Ya Rabbi usinifedheheshe. Ya Rabbi mimi ni miongoni mwa waliokubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Qadari ya Allah yaweza kubadilika. Kuna hadithi iliyo sahihi kabisa. Kulikuwa na mwanamke zama za Nabii Musa alayhi salam. Mama huyu Allah amemnyima mtoto miaka na miaka. Aliposikia Musa alayhi salam ameaga watu wake, anakwenda kuzungumza na Mola wake nyuma ya mlima wa Sinai siku 40, kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu. Alimpa ujumbe, ya Musa, na kutuma kwa Allah, mwambie anipe mtoto. Mtoto ni kiburudisho cha macho. Musa alayhi salam akakumbuka, asema ya Rab, kuna mja wako dhaifu, mwanamama analia miaka na miaka, imefika pahala anahisi labda hujamsikia, ndio maana ananituma live mimi kwako. Na Musa hakumuona Allah, japo alitaka, akasema arini andhuru ilaik, naomba basi nikuone kila siku na kusikia tu sauti yako. Akamwambia Allah, lan tarani, huwezi kuniona.
Kisha akamwonyesha uwezo wake, uzito wake, akamwambia walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, itazame mlima huu, nitaweka nguvu zangu, muujiza zangu, utakapoona mlima umetulizana katika hali fulani utaniona. Alipopeleka baadhi ya muujiza zake katika ule mlima, na Musa amekodolea macho, ametoa macho yake yote akitegemea atamuona Mola wake. Miujiza ya Allah alionyeshwa Musa, alipoteza fahamu na kuzimia hapo hapo. Fakharra Musa sa'iqa. Alipopata fahamu akasema subhanak inni tubtu ilaik, umetakasika, hakika wewe ni mkubwa, hakika wewe ni una muujiza, nimetubia kwako, basi sitokuomba tena nikuone. Na kwa imani yetu sisi Ahlusunna wal Jamaa tunaamini ataonekana siku ya Kiyama, lakini kwa wale watakaojaliwa kuingia peponi. Namwomba Allah mimi na wewe atujalie tuwe watu wa peponi, tuone tumuone Mola wetu Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, Musa alayhi salam aliporudi baada ya siku 40 kaleta ujumbe kwamba ewe Musa, mwambie mama yule mja wangu yule afanye subira, kwa sababu katika kadari yangu miongoni mwa wale niliowaandikia kuwa ni magumba au gumba au tasa, huyu mama ni miongoni mwao. Tasawwar lau kunta ant, hebu vuta picha, ndo unaletewa majibu na nabii katika manabii wa ulul azmi al-khamsa, majibu kutoka kwa Allah, anakuambia usijipe taabu, hili lisahau, kadari yangu imekwisha pitisha, hautozaa. Ungesema bora nife, ungekunywa sumu, ungekufuru. Mama yule cha ajabu hakukata tamaa, akawa katika sijda anasema sitokata tamaa, kwa sababu nafsi yangu imekwisha jua ya kuwa hakuna anayetoa watoto isipokuwa wewe mmoja peke yako, kwa hiyo nitaendelea kukuomba. Baada ya muda mama yule anakutana na Musa hali ya kuwa mgongoni amemfunga mtoto wa kiume, anasita, ni ya Musa, umenisahau wewe Musa? Musa anasema nimekusahau, niambie. Anasema tena nilikuwa nakutafuta sana, nilikutuma mimi kwa Allah, ukaniletea majibu kwamba amekwisha piga khatam yake, muhuri wake, kwamba mimi hatonipa mtoto, lakini angalia bwana kanipa mtoto wa kiume. Sasa Musa, hii vipi? Limemsononesha Musa alayhi salam kwamba anaweza kuonekanika hakusema ukweli. Kwa kuwa Musa hakuzungumza na Allah siku 40 tu katika maisha yake, bali ni zaidi ya 40, kwa sababu Allah anasema wakallama Allahu Musa taklima. Na taklima wanawachuoni wanasema kalam la adada lahu la yuhsa wala yuad, maneno yasiyohesabika yasiyoweza kudhibitika, mara ngapi kaongea naye. Siku Musa alipoenda tena kuzungumza na Mola wake, jambo la kwanza, ya Rab, nilikujia kwa jambo fulani ukanipa jibu fulani, sasa mja wako amepata mtoto, hii iko vipi? Akasema ya Musa, kana tulihu alayya biddua, anasema sijapata kumwona mja kama yule mja wangu, pamoja na majibu sahihi kutoka kwangu yaliyomfikia, lakini hakuacha kunisumbua kwa dua. Tena tulihu, yani kama anarejesha kama vile usumbufu. Sasa anasema amenisumbua sana kwa dua. Anasema kwa kuwa hajakata tamaa na kanisumbua sana kwa kuniomba, machozi kila kukicha yanamtoka, hajui wa kumwelekea zaidi ya mimi, hataki kumwelekea mwingine zaidi ya mimi, nikaona nimpe faraja na nimempa mtoto wa kiume. Mahallu shahid, hata wewe usikate tamaa kama hujajaliwa kupata mtoto mpaka hivi leo. Kumbuka ya kuwa suala la kupata mtoto ni qadar ambayo yaweza kubadilika wakati wowote, na qadari ile haibadiliki isipokuwa kwa ikhlasi na dua zako za dhati kabisa.
Kwa hivyo ndugu zangu, hata suala la riziki yaweza kubadilika ikiwa unamwomba sana Allah akuongezee kipato, anaweza akabadilisha kadari yake ile. Jambo la kwanza ambalo anaandikiwa mwana wa Adam riziki yake. Jambo la pili, wa amalihi, amali zake. Jambo la tatu, wa ajalihi, ahadi yake, ajali yake, muda wake wa kuishi duniani. Na hii ndio mahalu shahid katika qadari ambayo wamejisemea watu wa Kariakoo, piga ua garagaza, haibadiliki, ni qadari ya umri. Sawa. Lakini wanawachuoni wakaja na ikhtilafu. Kuna hadithi sahihi kabisa, Nabi Adam alayhi salam alipopewa, kabla ya hata kuumbwa watoto wake wote, alipopewa faili la watoto wake watakaoumbwa na Allah kupitia kwake, alimuona mmoja ana umri wa miaka 60 na katika kinywa chake anatokwa na nuru. Akasema, huyu nani? Allah akamwambia, huyu ni katika watoto wako nitakayemuumba karne fulani, na atakuwa katika watumishi wangu, yani katika mitume wangu. Naye ni mtume gani? La, miaka 60 nimesema. Mtume hakuwa na miaka 60. Nabiyullahi Daud alayhi salam akasema, ya Rab, kwa nini ana umri mdogo namna hii? Kwa nini ana umri mdogo namna hii? Basi mimi namuongezea miaka 60, miaka 40 kutoka kwangu, kwa sababu Adam alayhi salam alikuwa na umri wa miaka 1000. Kwa hivyo namuongezea mimi kutoka kwangu miaka mingapi? Hadithi ni sahihi ndugu zangu, Bukhari na Muslim. Ikawa hivyo, akapata 100. Adam alayhi salam, Malakul Maut alipomfuata akamwambia, Malakul Maut, umekosea, nina miaka mingapi? Bado nimebakisha ngapi? 60. Baba, unataka kunichukua mapema? Ndio maana katika vitabu vya sira utasikia awwalu man nasi huwa man? Huwa Nabiyullahi Adam. Wa kwanza kusahau ni nani? Baba yetu Adam alayhi salam alisahau Adam, akaanza kupewa picha, akabisha, hapana kitu kama hicho. Allah akamletea Jibril alayhi salam, akamwonyesha mazungumzo yote, full picha, ndipo akaamini. Lakini je, aliondoka? Ulama wakasema hapana, Adam aliondoka na miaka 1000, Allah hakupunguza kutoka kwake, bali Allah alimpa miaka 40 Nabiyullahi Daud alayhi salam, au 60 kutoka kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wako waliosema hata umri yategemea, mbona Adam na Daud, lakini kauli iliyo sahihi, Adam na Daud ile ilikuwa ni kitu makhsus kwa manabii hawa wawili, na ndio maana haijatokea tena kwa mara nyingine tokea wakati huo. Kwa hivyo umri pia ndugu zangu haina kuongezeka. Ukisikia mtu Allah kampa umri tawil, umri mrefu, maana yake Allah ameibariki umri wake, ameweza kuitumia vizuri, kama vile sawa na mtu mwenye umri mkubwa kabisa. Ndugu zangu, jambo la nne, wa shaqiyun au sa'id. Kitakachoandikwa cha nne, mtoto huyu mwenye umri wa masiku 120 sawa na miezi 4 atakuja kuwa nani? Muovu au mwema? Wanawachuoni wakasema Allah anachoandika hapo sio kwa maksudi, sio kwa amri. Yani hapa naomba kidogo mchagamke na mfungue masikio ili muweze kuielewa hadithi hii ya mtume wetu Muhammad. Asije mtu akasema kumbe tokea niko tumboni nimekwisha andikiwa mimi kuwa nani? Muovu au mbaya, kwa hivyo hakuna haja mimi kujisumbua. La, wala yarda liibadihi alkufr, Allah haridhii waja wake wawe wenye kumkufuru.
Walakin Allaha habbaba ilaykum al-imana wazayyanahu fi qulubikum, anachopendelea kwenu Allah ni imani na akaipamba katika nyoyo zenu. Kinachoandikwa hapa, anawaambia malaika, andikeni ya kuwa mimi Allah mfalme wa wafalme ninajua huyu mtoto atakuja kuwa nani, muovu au mwema. Atasema huyu atakuja kuwa muovu kwa nafsi yake, sio Allah kwa kumwandikia mwenyewe, na huyu atakuja kuwa mwema. Hata wewe wakati mwingine hutabiri, sawa si sawa? Mwanao mwenye umri wa miaka 4 wa kiume anaadhini, anachukua mswala, Allahu Akbar, husikii tukisema huyu bwana atakuja kwa shekhe huyu, si ndivyo jamani? Kwa hivyo Allah ameshajua tokea una miezi 4 tumboni utakuja kuwa nani, muovu mwema. Na kinachoandikwa ni kile anachokijua kwamba najua atakuwaje, na sio kwamba muandikieni awe mwema au muandikieni awe muovu. Naeleweka Waislamu eh? Wa shaqiyun au sa'id. Ndugu zangu Waislamu, kumalizika kwa miaka na masiku na miezi na mawiki ndiyo kumalizika kwa umri zetu mimi na wewe. Tusitegemee mimi na wewe kufikia umri ambao wameweza kufikia nyumati zilizopita. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Imamu Tabarani rahimahullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza umri wa umma wake akasema, a'maru ummati ma baina as-sittin was-sab'in, umri wa umma wangu utakuwa kati ya 60 na 70. Wa qalilun ma yujawizu dhalik, na ni wachache mno katika waja wangu watakaovuka umri huo miaka 60 na 70. Huu ndio umri wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nuh alayhi salam ameishi miaka 1000 kasoro 50. 1000 kasoro 50 maana yake nini? Miaka 950. Malakul mauti alipokuja kuchukua roho yake, Allahu akbar, watu wake wakamwambia, ya Nuh, hakuna aliyeifaidi dunia kama wewe. Hakika umeenjoy vya kutosha, miaka 950. Hebu tueleze raha ya dunia. Akasema, wallahi sijaona raha isipokuwa karaha. Dunia hii miaka yote hii niliyoishi miaka 950, nahisi nimeishi siku moja. Akaifananisha dunia sawa na nyumba kubwa sana yenye milango miwili mikubwa sana. Akasema, nimehisi nimeingilia mlango wa mbele kisha nikatokea mlango wa nyuma, ndivyo umri wangu ulivyomalizika. Ndugu zangu, hakuna anayependa kufa, na hii ndio sunna ya viumbe, tabia ya viumbe. Ushahidi wa kwanza, Adam alayhi salam alipojiwa na malakul maut akasema, vipi, bado nina miaka mimi, umesahau wewe. Angelikuwa anapenda kufa ange complain walau kidogo. Musa alayhi salam katika Sahihu al-Bukhari, ni hadithi ambayo watu wengi wanaipinga sana kiakili, lakini usipinge hadithi za mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiakili. Siku hizi hadithi zipo hata kwa Shekhe Google. Shekhe Google mnamjua? Kuna shekhe mkubwa sana duniani anaitwa Shekhe Google. Jina lake halimo kwenye Qur'ani wala Sunna. Sijui ni jina la mti gani, inapatikana pori gani. Hata ukimtaka msaada Shekhe Google, hadithi ya Musa kumpiga ngumi malakul mauti itatoka. Itafute kwa lugha unayojua usahihi wake. Hadithi katika Sahihul Bukhari.
Alitumwa Malakul Maut, chukua roho ya Musa. Musa akakataa, akampiga ngumi, jicho la Malakul Maut likatoka, akaikamata mkononi, akarudi kwa Allah, akasema unaona, umenituma kwa kiumbe asiyependa kufa. Allah akamrejeshea kun fayakun jicho lake, kisha akamwambia rudi kwake tena, mwambie assalamu yuqri'uka salam. Allah anakupa salama, anakwambia kwani unataka kuishi muda gani? Mletee kondoo, mwambie amshike kondoo kwa mikono yake, kisha hisabu kila nywele, jumla au idadi ya nywele alizogusa, manyoa yale, nywele zile alizozigusa zihisabie, kila siku moja mfanyie umri miaka 1000 nyingine. Kama kagusa nywele 40, miaka mingapi nyingine kazidishiwa? 40. Malakul Maut Musa alayhi salam akatafakari, akamwambia thumma madha ya malakul maut, thumma ma ba'da dhalik, baada ya kuchagua alafu nikaongezewa, baada ya hapo tena utakuja? Akasema yeye lazima nije. Akasema kama ndivyo basi nataka niondoke sasa hivi. Hadithi ni sahihi, lakini kwa sababu akili ya watu inapingana, hukishki bana naye kazidi bana, hadi kapigwa ngumi, kashika mkononi, kaenda. Jamani, haya si ya kwangu, hadithi ya Mtume. Waulizeni wanawachuoni watakusaidieni, hadithi iko wapi? Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni dalili kwamba hakuna anayependa kufa, hata wanyama hawapendi kufa. Katika Suratu Namli, hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hata Suleimani alipotoka na majeshi yake, majini, watu, ndege wametanda juu, wanamfunika kama mwamvuli kutokana na jua, farasi mbalimbali. Alipopita katika kijiji cha sisimizi, sisimizi mmoja akasikika. Suleiman alayhi salam akamsikia sisimizi mmoja akipiga makelele, anawasemesha sisimizi wenzake, anawaambia ya ayuhan namlu, ndugu zangu sisimizi, udkhulu masakinakum, jificheni haraka, ingieni katika majumba yenu. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, asije akawaponda akawakanyaga Suleiman na jeshi lake hali ya kuwa hawajui. Alikuwa akihofia nini? Akihofia nini? Kifo. Kwa hiyo akikwambia mtu aogopa kufa, mwambie baba, hata sisimizi aliogopa kufa, sio mimi peke yangu. Hii ni sunna ya viumbe wote na wala sunna ya wana wa Adam peke yao. Tena sisimizi akatenda haki na uadilifu kwa Nabii Suleiman, akasema wahum la yash'urun, hali ya kuwa hawajui, kwa sababu nyinyi ni wadogo sana. Anaweza akawaponda kwa bahati mbaya, kwa sababu Suleiman hawezi akawaua maksudi. Kwa ndugu zangu, tunaingia mwaka wa Kiislamu 1437. Hii Kiarabu tunaita Hijria, na aliyeanzisha sunna ya kuweka kalenda ni waziri wa pili wa Mtume Muhammad, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati gani hijra, tarehe ya Kiislamu ilianza kuwekwa? Leo ndo tarehe mosi, yani ya kwanza, alipohama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kwenda wapi? Madina. Ilikuwa siku ya Alhamis. Umar akasema lazima tuwe tuna tarehe ya kihistoria. Leo ni siku ya kihistoria, Mtume anauaga na kuiaga mji wake alipozaliwa, kitovu chake ilipozikwa. Kwa wakati imewekwa mmoja tarehe ya miladia. Miladia ni miladul Masihi Isa. Hii ya pili sisi tumezoea Waswahili kuita tarehe ya kizungu, si ndio hivyo eh? Lakini Kiarabu inaitwa miladi au miladia.
Hii ni kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Sawa ndugu zangu, wakati ya Kiislamu ni moja, ile miladia ilikuwa 620. Naeleweka jamani eh? Hijria mosi, tarehe moja, miladia 620. Hata leo ukifanya research ukaangalia tofauti baina tarehe zetu si kubwa sana, unaweza kukuta kweli tuna tofauti ya miaka hiyo ambayo ilipoanza ya Kiislamu na ilipoikuta hii ya miladia. Naeleweka Waislamu? Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi aliyopokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo tumeisoma hapo katika muhadhara wetu, hadithi imeeleza wazi kabisa masiku yatakuwa hayana baraka, yatakwisha kama vile mlipuko wa moto. Tathmini yaonyesha wengi wetu tunafurahia sana, tumeuona mwaka mpya wa kizungu. Tena wengi wanasherehekea sana ule mwaka mpya wa miladia na kufurahia. Wenye akili mwaka unapopinduka wanalia, hawafurahi, kwa sababu wanajua innahu naqasa alshay'u alkathiru min a'marina, sehemu kubwa sana ya umri wetu umepungua. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min alajali, hakika sisi tunafurahia sana masiku yanapokatika, lakini tumesahau kuhuzunika kila siku inapopita sehemu ya umri wetu imepungua. Mmoja wa wema waliopita anasema, kaifa yafrahu man yawmuhu yahdimu shahrah wa shahruhu yahdimu sanatah wa sanatuhu tahdimu umrah. E jama, vipi afurahi mtu ambaye siku yake moja inapokwisha imebomoa na kupunguza sehemu ya mwezi wake, na mwezi wake unapokwisha imebomoa na kupunguza sehemu ya mwaka wake, na mwaka unapokwisha imebomoa na kumaliza sehemu ya umri wake. Walidhalika akasema mmoja wanawachuoni, kaifa yafrahu man umruhu yaquduhu ila ajali, vipi afurahi yule ambaye umri wake unamvuta katika kumaliza muda wake. Wa hayatuhu taquduhu ila mauti, na maisha yake humpelekea katika umauti wake. Sahaba Abu Darda imethibiti kwake alikuwa akisema, yabna Adam innama anta ayyam, ewe mwana wa Adam, hakika yako weye si chochote si lolote, wewe ni masiku tu. Kullama madha minka yawmun madha ba'duk, kila siku inapokupita, inapozunguka na kuisha mbele yako, ujue sehemu ya umri wako pia umepungua na kuisha. Al-Hasan al-Basri rahimahullah naye alikuwa akipenda kusema, ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa nada munadin min qibali alhaq, hakuna siku ambayo alfajiri yake inapoingia isipokuwa ananadi mwenye kunadi kutoka upande wa haki, upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasemaje huyo mwenye kunadi? Anasema, yabna Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na mimi ni shahidi mzuri juu ya matendo yako.
Fatazawad minni biamalin salih, basi nitumie vizuri mimi masiku yako kwa kutenda matendo mazuri. Fa inni la audu ila yaumi alqiyama, kumbuka ya kuwa hakika yangu mimi nikiondoka leo sitorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman ametaja hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyosema, ma min saa tamurru bibni adama lam yadhkur llaha fiha illa hasara alayha yawm al-qiyamah, illa hasira alayha yawm al-qiyamah. Hakuna siku ambayo itampita mwana wa Adam hakumdhukuru Allah, hakuleta adhkar, hakuvuta uradi, hakumkumbuka Mola wake, hiyo siku ataijutia na kuikumbuka sana siku ya Kiyama. Mtu husema siku zote, fulani nitumie vizuri, hakika ya maisha haya si chochote si lolote, ni dakika chache na sekunde zilizo chache kabisa. Naam, lau damat li ghayrika lama wasalat ilaik, dunia hii ingelibakia kwa waliokuwa kabla yetu isingelitufikia. Man minkum taammala hadhihi alkalimat walau marra, nani ambaye amewahi kukaa akazingatia akaleta tafakkur juu ya maneno haya ya kuwa hii dunia ingelibakia kwa wale waliokuwa kabla yetu isingelitufikia. Mimi na wewe mara nyingi tukikaa tukishika tama mipango ya dunia, moja haikai, mbili haikai, unapiga mahesabu mwenyewe, unapanga na kupangua. Hapa nikipata mifuko mitano tu, plasta hapa nimemaliza. Sasa nifanyeje mimi mtoto wa kiume? Mimi ndio mtoto wa kiume mjini shule, nifanye nini? Akikaa akiumiza ubongo wake kutafakar, anatafakar kwa mipango ya dunia, hatafakar hata mara moja kuhusu akhera. Nini nimefanya siku yangu ya leo, nimeingiza nini zaidi ya kusali sala tano? Tena sala tano zenyewe sio jamaa, ofisini, ndani ya gari, mitaani, inaitwa juu kwa juu. Wa akhiran walaysa akhira. Na mwisho ndugu zangu, japo si mwisho kabisa wa kuendelea kukumbushana kwa ajili ya Allah. Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tuseme amin. Niseme ya kuwa wallahi law asha alfata alfan fi umrihi, wallahi law asha alfata alfan fi umrihi, law asha alfata alfan min al'awami malika amrihi mutanaiman fiha bikulli ladhidhatin متلذذا فيها بسكنى قصره لا يعتريه الهم طول حياته كلا ولا ترد الهموم بباله ما كان ذلك كله في أن يفي فيها بأول ليلة في قبره. Wallahi, kijana hata aishi katika umri wake miaka 1000 au 2000, awe anamiliki chochote anavyovimiliki na anavyovitaka, awe ameburudika na kuneemeka, hana yani ma fi shay muqassir alayh. Ishi utakavyoishi, enjoy utakavyo enjoy, miliki utakachokimiliki, jenga utakachokijenga, lakini wallahi vyote hivyo utakuja kuvisahau utamu na raha zake pindi usiku wa kwanza utakapoingizwa kaburini kutokana na uchungu wa na yako katu haiwezi ikarudi ukaiita kesho yangu. Naeleweka jamani au sijaeleweka? Nimeeleweka eh? Ibn Adam, wewe Ni masiku matatu, na ndiyo mwisho wa muhadhara wangu. Wewe ni nini? Masiku ma anta illa thalathata ayyam, wewe ni sawa na masiku matatu. Ams alladhi la tamliku, jana ambayo haipo tena katika milki yako wala mikono yako, imekwisha kutoka hiyo jana. Kama hukuitumia vizuri kwa lugha ya Kariakoo, imekula kwako. Hii ni siku ya kwanza, sawa eh? Siku yako ya pili, al-yawm, leo, istafid minhu, itumie vizuri, faidika na hii siku yako. Siku yako ya tatu, ghadan, kesho, la tadri hal satasiluhu am la, hujui kama kesho pia utafika. Wewe ni masiku matatu. Jana huimiliki tena, imeshakupita. Leo ndo ipo chini yako, itumie vizuri kujenga akhira yako. Kesho siku ya tatu huwezi hata kidogo kujua kama utafika. Nimalizie na salamu ya mtu mmoja katika watu wetu wa Temeke. Unajua Temeke ni mji wa makeke. Ukikaa vibaya watakupiga mateke. Sheikh Basaleh anajua kabisa kwamba katika wilaya, japo yeye yuko wilaya ya Ilala, lakini Temeke tuko vizuri. Kuna mtu mmoja ukimwona ya fulan, hayya kif halak ya fulan, ukimwambia kwa Kiswahili fulani bin fulani, anapenda kusema wajana na leo, wajana na leo. Ana akili huyo, anajua jana ameipata alhamdulillah, na leo ndo yupo, hajui ataimalizaje, hajasema. Na mimi na wa challenge viumbe wote, hakuna mwenye uwezo wa kusema wajana na leo na wa kesho. Yupo? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida yetu, baada ya muhadhara kuwasilisha mada yake kwetu, huwa tunatoa fursa ya masuala kumuuliza kutokana na maudhui aliyowasilisha kwetu, pale ambapo tunaona labda hatujaelewa vizuri. Kwa hivyo fursa hiyo ni sasa hivi, na tutatoa fursa kwa masuala matatu tu kutokana na wakati umekwenda. Kwa hivyo upande wangu wa kulia suala moja, katikati suala moja, na kushotoni kwangu suala moja. Naam, tunaanza. Kama kuna suala liendane na maudhui iliyozungumzwa. Upande wa kuliani kwangu naona hatuna. Sasa tunakuja katikati. Kama kuna suala hapa, naam, naona kidole pale. Wa alaikum salam.
Umri wake Nabii Nuh alayhi salam, Qur'an inasema amefanya juhudi miaka 950. Sasa sijajua umri wake ulikuwa miaka 950 au juhudi pekee yake ikafanya miaka 950.
Naam, suala lake yeye anauliza kwamba Nabii Nuh kwa mujibu wa Qur'ani kwamba yeye amefanya kazi ya utume kwa muda wa miaka 950. Je, umri wake ulikuwa miaka mingapi?
Katika suratu Rum Allah subhanahu wa ta'ala anasema falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, na hakika tumemtuma Nuh kwa watu wake, amekaa labith, ameishi na watu wake kwa muda wa miaka 1000 kasoro 50. Hawakumkubali wengi wao, fa akhadhahum at-tufanu, na wakabebwa na adhabu na janga la tufani. Aya kama aya inasema amekaa kwa watu wake miaka 1000 kasoro 50.
Na kwa dhahiri ya aya amewaita kipindi chake chote cha uhai wake alikuwa akiwaita watu wake, na wala si aibu au si tatizo kupewa utume akiwa mdogo. Yuko Yahya alayhi salam alipewa utume, wa atainahu alhukma sabiya, tumempa utume na hukmu hali ya kuwa ni mtoto mdogo. Wallahu a'lam. Shekhe anaweza akaongezea.
Na kama kuna swala jingine hapa,
Muasisi wa miaka ya miladia, Allahu a'lam. Hakuna pahala ambapo nimewahi kusoma kama nilivyosoma ya Hijiria aliyependekezwa tuweke kumbukumbu za tarehe za Kiislamu 1 sawa na 620. Hiyo ya miladia ambayo ni miladu almasihi Isa ibn Maryam, tokea kuzaliwa kwa Masihi Isa mwana wa Maryam alayhi salam. Aliyeweka kumbukumbu ile ni nani? Bila shaka watakuwa watu wako walioweka, lakini binafsi sijawahi kusoma, sijapata kujua. Allahu a'lam.
hii miaka ambayo kama alivyosema shekhe tunaita miaka ya kizungu, wakati ni mwaka wa Kikristo. Hapo unapozungumza leo ni mwaka 2015 tokea kuzaliwa kwa Masihi, yani Yesu. Hii inaandikwa kwa Kilatini AD, kama kwa Kiislamu inaandikwa H ambayo ni hijra, na hijra maana yake kuhama kwa Mtume. Sasa wenzetu wanasema AD ni neno au ni maneno mawili ya Kilatini, Anno Domini, maana yake in the year of our Lord, ni mwaka wa Bwana wetu. Bwana wetu nani? Ni Yesu. Lakini kabla ya AD kulikuwa na BC. BC ni before Christ, kwamba ilikuwa kabla ya kuja Yesu, yani kabla ya Masihi kuzaliwa walikuwa wakitumia. Kwa hivyo kila zama watu wanaendelea na mipango yao na hivi, na Waislamu na wao wakaona hawana haja ya kupata wengine, wataweka mwaka wao na wakaweka. Na kama alivyokuambia, ulipoanza ule wa Kiislamu ilikuwa tayari kule umeshatimia ule wao wao 620, lakini walikuwa na mwaka wakauacha wakatumia AD. Kwa hivyo na Waislamu na wao wakaacha miaka ya hawa wale wao wenyewe wameuacha wakaleta mwenyewe. Sasa sisi tukawacha ya wengine tukaweka yetu, ubaya uko wapi? Haya, swala la mwisho kumalizia. Na madam uko hapa karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Umetuambia kwamba wakati wa jua litakapo karibu ya kiyama pale, jua litakapochomoza kutoka huko kaskazini linarudi na huku likafika katikati, litarudi tena huko labda kwa muda wa siku tatu kama ulivyosema. Sasa watu watakimbilia sana misikitini. Pointi yangu iko hapo. Watu watakimbilia sana misikitini. Sasa watakapokuwa watakimbilia sana misikitini, na Wakristo nao watakimbilia misikitini vile vile, na wengi watasilimu kwa sababu watakuwa tena hamna ujanja tena. Sasa pale, je, toba zao watakapokuwa ndani ya misikiti, washakimbilia misikitini na wote wamefurika, je, toba zao zitakubaliwa? Assalamu alaikum.
Na ule ukweli waliokuwa wakiahidiwa wote watakimbilia msikitini, wawe Waislamu walioasi au hata wasiwe Waislamu. Ushahidi wa hilo, hadithi zote za kukimbilia misikitini, Mtume anasema watu watakimbilia misikitini, na Wakristo ni katika watu, bimaana wakati huo na wao ndo watakumbuka kusilimu na kuukubali Uislamu. Ama pamoja na kukimbilia kwao msikiti, hakuna atakayepokelewa tauba yake.
Babu tauba ma zala maftuhan walan yughlaqa illa idha kharajat ash-shamsu min al-jiha thaniya. Mlango wa tauba uko wazi, asikudanganye mtu. Mlango wa tauba utakuja kufungwa pindi tu jua litakapochomoza upande wa pili. Kwa kuwa limechomoza upande wa pili na ule mlango umefanyaje? Umejifunga. Kwa hivyo hata wakiingia wakaswali mara 50 wakafanyaje, imekula kwao. Wallahu a'lam.
Ndugu zanguni, hivi sasa hivi tunapozungumza, huko Ulaya kuna wimbi la watu wanaokimbilia Uislamu wanasilimu baada ya kuona ukweli wa Uislamu. Lakini haya tulioelezwa juu ya yale aliyoyasema Mtume, juu ya yale yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani tukufu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena yale ambayo huwezi kuamini ni ya kisayansi, na elimu ya sayansi ndio inaoabudiwa leo katika ulimwengu. Basi waliokuwa si Waislamu baada ya kuisoma Qur'ani wakasema hapana, hii ni miujiza hii, kwamba yaliyomo ndani ya Qur'ani yanakubaliana moja kwa moja na elimu ya sayansi, na mengine hata hiyo sayansi bado haijagundua, Qur'ani imeshaeleza. Mmoja amefanya utafiti juu ya vitabu viwili vitukufu, juu ya Biblia na juu ya Qur'ani tukufu. Akaandika kitabu kwa lugha ya Kifaransa, yeye ni Mfaransa, akakiita kitabu kile La Bible, le Quran et Science. Maana yake the Bible, the Quran and Science. Basi katika conclusion ya kitabu chake ameeleza maelezo yafuatayo kwa tafsiri ya Kiingereza. Kwa bahati mimi kitabu hicho nacho kile original cha Kifaransa, nacho cha Kiingereza na nacho hata cha Kiarabu. Basi kwa tafsiri ya Kiingereza amesema, the comparison of several biblical and Quranic narration on the same subject show the existence of fundamental difference between statements in the former, which are scientifically unacceptable, and declaration in the latter, which are in perfect agreement with the modern data. Maneno mazito sana. Laiti kama tunataka kuyazungumza ingechukua tena muhadhara mwingine, lakini kwa tafsiri fupi anasema the comparison, ulinganishaji of several biblical and Quranic narration, wa maelezo mengi tu yaliyomo ndani ya Biblia na ndani ya Qurani, on the same subject, juu ya somo hilo hilo moja, juu ya topic hiyo hiyo moja, show the existence of fundamental difference, inaonesha uwepo wa tofauti za kimsingi between narration in the former, baina ya maelezo yaliyomo ndani ya kitabu nilichokitaja mwanzo ambacho ni Biblia, which are scientifically unacceptable, maneno ambayo kisayansi hayakubaliki, and declaration in the latter, na maneno yenye uhakika yaliyomo ndani ya kitabu nilichokitaja baadaye ambayo ni Qurani, which are in perfect agreement with the modern data, ambayo yanakubaliana kabisa na tafiti za kisayansi ziliyopo leo. Wala usipate tabu. Biblia imegawika katika sehemu mbili kuu. Kuna Old Testament na New Testament, Agano la Kale na Agano Jipya. Katika sehemu ya Agano la Kale, kitabu cha kwanza kabisa kinaitwa Genesis. Kwa Kiarabu wanakiita At-Takwin, kwa Kiswahili tunaita Mwanzo. Yaani Mungu anaelezwa namna alivyoanza kuumba. Ikasema, sitaki kuingia katika detail, lakini inaeleza kwamba kulikuwa hakuna kitu chochote. Mungu akaingia kazini akaumba.
Akaumba kilichoumba, ikawa mchana, ikawa usiku, ikawa siku ya kwanza. Siku ya pili akaingia kazini, akaumba alichokiumba, ikawa mchana, ikawa usiku, ikawa siku ya pili. Siku ya tatu akaingia kazini, akaumba alichokiumba, ikawa mchana, ikawa usiku, ikawa siku ya tatu. Habari sasa iko hapa. Siku ya nne ndio ameumba mwanga wa jua na jua lenyewe. Siku ya ngapi? Ya nne. Suala la kujiuliza, huu mchana na usiku wa siku ya kwanza, jua na mwanga wa jua haupo, umetokea wapi? Haleluya! Sasa hayo ndiyo yaliyomo. Sasa ukatazama namna gani Qur'ani, namna walivyo nje ya Uislamu wameiona ukweli wake, na vitabu vipo, na leo alhamdulillah huko Ulaya watu wanasilimu baada ya kuona ukweli wa Uislamu. Wacha nichukue fursa hii kwa niaba ya waandalizi wa mihadhara wa Masjid Qiblatain kumshukuru shekhe wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Sheikh Nurdeen Kishk kwa mada yake aliyotupa. Ilikuwa na nafasi kubwa ya kuchangia maelezo, lakini kutokana na wakati hatupendi kuwachelewesheni, lakini ni mada ambayo inatakiwa mtu akae kitako afikiri, sio unasherehekea mwaka umetoka, ulia kwa ajili ya umri wako kupungua. Kama una nani, mambo makubwa sana hayo aliyoeleza. Kwa hivyo tunamshukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishe ilmu, ampe maisha mazuri na umri mrefu, ili aendelee kutufundisha kama hivi anaotufundisha.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.